Moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara, kutoka kimapenzi na yule mwanadada mwanamitindo, lakini pia ni socialite, lakini ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipiga mpunga mrefu pale ambapo wanaitwa kwenye special appearance. Kwa hiyo huyo mdada anafahamika kama Yolo all the way from Rwanda. Najua unapenda kufahamu kwamba hii story ilianza vipi na nitaweza nikusogeze na kila chote the way ambavyo kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba story imeanza pale baada ya huyu mdada kuwa amewablock watu wote ambao wamemfollow, yani kwa maana ya followers wake wote ambao yuko nao kwenye mtandao wa Instagram, kwamba yani amewablock wasiweze kuweka comment zikaonekana, yani comment zao zote amezi-hide, lakini ameacha comment ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ndo comment zinazoweza kuonekana. Yani pale ambapo akiposti picha watu wengine wakacomment, zinakuwa haziko visible hata kidogo, yani huwezi ukacomment, lakini amemwachia tu mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania, ndio moja kati ya watu ambao wana uwezo wa kuweza kuweka comment kwenye ile post ambayo atakuwa ameipost mwanadada Yolo all the way from Rwanda. Lakini yeye kuwa socialite na shape lake matata pamoja na sura yake ya kuita vimekuwa vikimfanya Yolo aweze kutembea nchi tofauti tofauti, kwa maana ya Uganda, Tanzania, lakini na Marekani pia amekuwa akitokea kwenye appearance tofauti tofauti, kwa maana ya zile party ambazo wasanii wamekuwa wakizifanya, wamekuwa wakimkaribisha kama special guest, na amekuwa akitokea na kuweza kupiga mpunga mrefu, lakini pia amekuwa akitokea kwenye video kama video vixen, kwenye video za wasanii tofauti tofauti. Ni moja kati ya mdada ambaye amewahi kuonekana katika video hizo. Kwa hiyo issue hiyo imeweza kutupeleka wabongo moja kwa moja mpaka kuweza kupigia mstari kwamba mpaka this time around yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize. Sasa na yeye mwanadada Yolo akaona sio kesi wala sio dawa, akaweza kuongelea issue hii ni pale ambapo wabongo wameanza kuunganisha picha yake pamoja na mwanadada Kajala ambaye wengi tunapenda kumuita Mama Paula this time around, moja kati ya wazazi wenza na P-Funk Alfan Majani, lakini pia ni ex wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania, ni ex wake. Sasa wameunganisha picha ya Yolo na wakaunganisha picha ya Mama Paula ambaye ni Kajala pia, na kuwauliza mashabiki kwamba nani mkali. Sasa mtu mzima Yolo ameona sio kesi mapema leo, akachukua screenshot hiyo na akaiandika, akaipost kupitia Insta story ya page yake na akaandika but social media, afa akawa ameweka emoji za kucheka. Ni kitu ambacho inaonekana amekuwa surprised kuona watu wanajua the way ambavyo yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize, au pengine watu wengine wameweza kushangaa, pengine ameweza kushangaa kuona watu wengine wanamlinganisha pamoja na Kajala kutokana kwamba maybe Kajala sio level zake, kutokana na huyu mdada yupo kwenye muonekano ambao sio wa nchi kwa kawaida. Yaani ukiangalia appearance ya huyu si rahisi sana kumlinganisha na mwanadada Kajala kutokana na kwamba huyu ni level nyingine. Kama ni sura ipo ya kwenda, lakini pia shape, watu wamekuwa wakipenda mbinuko this time around. Ni moja kati ya wadada wenye shape matata, shape fulani hivi la kwenda, shape fulani la biashara, shape fulani hivi, muonekano fulani hivi wa kinyama. Na akawa amepost screenshot hiyo na akasema but social media, kitu ambacho watu wengi wameweza kukishangaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kunazo taarifa kwamba Harmonize this time around yuko na huyu mdada huko Marekani. Tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize this time around yuko katika jiji la Phoenix, Arizona nchini Marekani kutokana na show ambayo anasubiria kuifanya siku ya tarehe 18, na ni moja kati ya show ambazo anasema ametumia akili nyingi lakini pia na nguvu nyingi kuweza kuandalia mashabiki ambao watapata nafasi ya kuweza kutokea siku hiyo. Ameweza kuandalia kitu kizuri. Kwa hiyo let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize mpaka this time around bado anazo show nyingi ambazo anategemea kuzifanya, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba show ya kwanza aliifanya Ohio na show nyingine akaifanya Houston, lakini this time around anasubiria kufanya show yake Phoenix ambayo ataifanya siku ya tarehe 18. Baada ya hapo ataendelea na kufanya show ambapo ataenda Las Vegas, itakuwa ni tarehe 23 mpaka 25, lakini tarehe 1 Oktoba atakuwa New York kwenye One Africa Music Festival, lakini tarehe 8 Oktoba atakuwa Edmonton, Canada, tarehe 9 Oktoba atakuwa Los Angeles, lakini tarehe 16 Oktoba atakuwa Salt Lake City, tarehe 22 Oktoba atakuwa Atlanta, tarehe 23 Oktoba atakuwa Syracuse, New York, lakini tarehe 30 Oktoba atakuwa Copenhagen, Denmark, na tarehe 6 atakuwa Jönköping, Sweden, na tarehe 8 Januari atarudi Afrika, Sierra Leone kwa ajili ya shughuli nyingine. Na tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake ambayo mwanzoni alituambia kwamba albamu itaitwa High School, lakini baadaye akabadilisha jina na sio tena High School, albamu amebadilisha jina itakuwa inaitwa Arizona, na tayari ameshatujulisha ni kwamba atairelease mara baada ya yeye kuwa amerudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Amemchukua producer ambaye ana asili ya Norway, lakini amekuwa akifanya kazi na Watanzania na si mwingine ni mtu mzima Mr. Simon Official, akambeba kumpeleka USA kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki ili aendelee kupika albamu hiyo. Na kutokana kwamba Mr. Simon Official ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya production, lakini si tu production, pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya sound engineering pamoja na mixing, yani moja kati ya watu ambao wanaaminika katika kufanya mastering, mixing na sound engineering hapa Kibongo Bongo. Ni moja kati ya watu ambao amekuwa nyuma ya production ya nyimbo nyingi za Maua Sama, Aslay, watu akina Jux, akina Marioo, akina Harmonize, akina Ibraah. Ni moja kati ya maproducer ambao wamekuwa nyuma ya production ya nyimbo zao. Sasa this time around Harmonize ameamua kumbeba mpaka Arizona nchini Marekani kwa ajili ya kuweza kupika albamu yake ambayo itakuwa inafahamika kama Arizona. Watanzania tunasubiria kuona kama je, itakuwa ni album kali kama ile album ya Afro East ambayo aliachia ilikuwa ni mwaka jana, na ni moja kati ya album ambazo zilifanya poa kabisa katika soko la album, na hapa Kibongo Bongo ni moja kati ya album ambayo iliweza kuuza copies nyingi. Kwa hiyo nategemea kwamba una maoni yako utayafanyaje? Utandropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, January to December, lakini kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine sisi tumekuwa tukifanya tu ku unlock my infotainment yote makali ambayo wanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tunategemea tutatokea maoni yako, lakini shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, wanetu kutokea 255 Tanzania tumekuwa tukiona kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, lakini pia wanetu kutokea 256 Uganda tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love la kutosha. Bana, mimi sina mengi na sign out. Boom.